Nimerudi, nimeona hatua, nimeona jinsi ambavyo watu wamenipokea, nimeona jinsi ambavyo kiukweli nimeongezeka.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi mwenyewe nikitazama, ndio maana watu wanaweza wakajua, ah, mbona huyu sasa hivi anafanikiwa au anainuka, anaanza kufanya kazi zinaenda.
Wow. Eh. Si mchezo.
Kwamba nikaanza kuambia watu kwamba ukiona nainuka nafanikiwa, ujue ni Mungu ambaye yuko nyuma yangu ambaye anafanya hivi vitu vyote.
Eh. Ndio.
Ndio maana nikaandika wimbo kwamba ni wewe, kumrudishia Mungu shuhuda na shukurani kwamba Mungu umenisaidia, Mungu umenipigisha hatua, hata hapa nimefika na ninaendelea kusimama na kuendelea mbele ni kwa sababu ya ni wewe ambaye umefanya.
Okay. Mm. Mm.
Naam.
Tuichambue kidogo video yako ya Ni Wewe.
Naam. Naam.
Locations, namna ulivyovaa mule ndani, miwani ziko nyingi sana mule ndani, lakini pia kuna sehemu mmetumia na inaonekana kabisa ni gharama hii.
Ndio. Ndio, yani kweli.
Kuna matunda, vitu fulani imekaa kama high table.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Yes, ni kweli.
Ulinunua wewe?
Naam.
Wewe nakuita.
Vile vitu nimenunua mimi.
Ah, okay, sawa.
Naam.
Nataka kujua kitu kingine.
Yes.
Manake wakati video inapanda kwenye zile brand new songs leo, TX Linus Patrick kuna vitu aliona kwenye video.
Yeah. Naam. Ndio, ndio.
Ni wewe ni director wale wa dada mule ndani?
Ah, wale wadada. I say idea alitoa director.
Ah, ndo aliwaleta wale wadada.
Ah, hapana, wengine hapana, wengine aliokuja nao director, lakini wengine nimekuja nao mimi hapa.
Wewe ndo umewaleta? Nafikiri Linus anakupata pale TX. Sawa.
Sawa.
Na uliwaza ama ilikuwaje? Kwa nini wasingekaa wakaka tu wengi mule ndani? Kwa nini wadada?
Ah,
Ni wewe.
hapana, ni director ambaye aliweka hiyo idea.
Na mimi nimetaja tu jina la wimbo.
Director aliweka hiyo idea isema kwamba kwa sababu ni mimi ni kama ni main pale, kwa hiyo kama pia na wadada wakipewa nafasi zaidi itaweza ikaleta pia tofauti fulani.
Oh yes. Ndio. Ah, na ukakubaliana nalo.
Na nikakubaliana naye.
Okay.
Ya, nikaona tulikula kwa sababu ni kile kitu, kila kitu kwa ni kimeandaliwa.
Yale matunda mliala. Mm.
Umeona hata pale pale tulivyokuwa tuna shoot tulikuwa tunaendelea kula.
Na yule kuku.
Ala.
Kuku aliliwa kila
Alafu kuna sehemu unajua kuna sehemu Joseph alikuwa amelala pale.
Yaani Sara kaona kuku. Mm.
Alikuwa amelala kwenye meza.
Hey. Huyu hapo anaonekana.
Ndugu yangu.
Eh. Wewe umeona kuku Sara?
Mimi niliona kuku.
Hujaona maepo?
Niliona achana na maepo bwana. Mimi niliona kuku na ule alipokuwa amelala.
Yeah.
Zile harufu za vile vyakula kwanza.
Yaani unaangalia video unapata harufu.
Ah, ndio mimi natamani kujua yeye
Nilikuwa nina
Ya, okay.
binafsi.
Kiukweli nilikuwa ninatamanishwa pale. Yaani nilikuwa nikisikia huku nikisikia harufu ya kuku, huku nikisikia harufu ya matunda. Kuna wakati nilikuwa nashawishika niweze kula hata kabla wakati haujafika.
Ulikuwa wamekupa roho ya ushawishi.
Kabisa kabisa.
Ushawishi ulikuwa mkubwa lakini
Maana vitu vyenyewe vya vyakula vinashawishi pale.
Wewe BM mwenyewe hata ukuona ile kuku, kuna namna yule kuku alivyokaa.
amini kishuti siwezi kushawishika. Ndio, kachanwa hivi.
Lazima Bwana angekuwa amekaa hivi.
Amekaa kikukukuku.
Amekaa hivi.
Ndio.
Ah, ndugu yangu.
Mm.
Nakuangalia.
Kuna watu sio wa kuwaleta kwenye video zako, sawa? Watu kama hawa kina Sara Mwanga.
Okay.
Sio wa kuwaleta kwenye video zako.
Maana tayari ashaji
Wangekuharibia vile vyote vingeliwa. Sasa hebu tuweze kufahamu.
vingeliwa hata kabla hatujashuti.
Ah, miwani nyeupe.
Naam.
Okay, live music sasa hivi imechukua sehemu kubwa sana.
Ndio. Naam.
Na watu wanatengeneza live sessions nyingi sana.
Yes.
Acoustic session, lakini pia live recordings nyingi sana.
Yes.
Wewe unaona nini katika hili na je, mpango huo upo?
Ah, mpango huo upo sana. Sana kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo pia viko mbele plan.
Okay. Ndio.
Unajua mimi ninapiga gitaa pia ninapiga na kinanda.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo huo mpango upo, tumeanza tu, lakini baadaye live sessions zitakuja za gitaa, za kinanda, ya kila kitu, na pia hata live recording mbele huko nitafanya.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi nimeamua kuwa.